Bwana, hivi ukisikia neno maokoto kwenye akili yako nini kinakuja? Kwa haraka haraka bila kupepesa macho kufikiri sana, utawaza kuhusu pesa. Iko wazi kabisa. Karibu sana kwenye Maokoto Podcast kupitia Mpenja TV. Sisi huwa tunazungumza michezo, lakini leo tunazungumza kuhusu maokoto. Si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Kupitia kampuni ya Quality Point Solution, tuna product ya Maokoto App, na msemo wetu ama kauli mbiu kubwa na tunaotembea nao duniani kote, tunakwambia okota, rejesha, tukuzawadie. Piga hiyo chini mzee wangu. Karibu sana, nikukaribishe wewe ulioko ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Diego kutoka Mpenja TV. Leo tunazungumza maokoto. Upande wangu wa kuume ninaye Paul Kaiser ambaye ni co-founder wa kampuni ya Quality Point Solution ambaye anasimama kama CEO wa kampuni hii, lakini upande wangu wa kushoto ninaye Herbert Clipper na ni co-founder pia, lakini anasimama kama manager secretary wa kampuni ya Quality Point Solution. Sasa mpaka tamati tutakuwa sote kuzungumza kile ambacho kimetuleta kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Utaenjoy sana, nafikiri baada ya hapa pia utakuwa ni miongoni mwa Watanzania watakaohitaji huduma ya Maokoto App bila kupepesa macho. Bwana wazee wangu, kwema?
Kwema.
Kwema, mambo salama
Tuko sawa?
Tuko salama.
kabisa.
Mimi niko safi, mambo tele bie, sijui kwenu.
Salama kabisa.
Salama tu.
Afikiri tusalimiane. Kiungwana, ungwana vitendo.
Ndio, ndio.
Sawa.
Ndio.
Kabla hatujaanza kuzungumza,
Ndio.
nafikiri pia Watanzania wanatakiwa kufahamu.
Ndio.
Mimi naitwa Hussein Mchomvu, nimeshatambulisha, maarufu kama Diego.
Ndio.
Niko na Lead Podcast hapa kupitia Mpenja TV.
Sawa sawa.
Nimekutambulisha wewe, lakini sio ambao ukitambulisha na wewe mwenyewe.
Okay, asante sana.
Kwa haraka haraka, Paul Kaiser ni nani?
Paul Kaiser ni kijana wa Kitanzania ambaye ni tech investor. Ni mmoja wa founder wa hii kampuni ya Quality Point Solution, ambayo kampuni ambayo ina focus sana kuja na solution tofauti tofauti za tehama ambazo ni digital solutions, ambazo tumejikita zaidi kuja na huduma ambazo zina focus kutatua matatizo au changamoto ambayo zinakabili jamii yetu iliyotuzunguka.
Okay. Sawa sawa.
Na hii Maokoto App ni one of those solution ambayo tuna focus sana sana kutatua hilo changamoto ambayo tutakuja kuielezea baadaye kwa nini tumekuja na huduma hii.
Safi.
Ndio.
Herbert Clipper. Mimi nawe tunafahamiana, lakini anayekutazama hakufahamu.
Ndio.
Herbert Clipper ni nani kwa haraka haraka?
Herbert Clipper ni Mtanzania, Tanzania ambaye ni mwanasheria, lakini mwanasheria ambaye amejikita katika moja ya fani za teknolojia. Kwa tunaweza kusema kwa Kiingereza legal tech. Kwa hiyo niko huko na pia ni co-founder wa kampuni ya Quality Point Solutions.
Sawa sawa.
Na pia mimi na imani na hii product ambayo tutakuja kuelezea baadaye, na tunataka tuwaonyeshe pia Watanzania kwamba kuna baadhi ya solutions ambazo Mtanzania wa kawaida anaweza kubuni na anaweza kuja nayo ili kuwasaidia jamii na Watanzania kwa ujumla.
Sawa.
Yeah.
Nimeelewa vizuri, lakini isivyo bahati peke yangu hapa ndo sijaoa. Sijui kama mmenotice hicho kitu. Lakini siku
Yeah.
Yeah.
sio nyingi inshallah.
Pole pole pole.
Sure. Yeah.
Wa kumuoa yupo, ila bado hiyo ndoa yenyewe.
Yeah.
Yeah.
Si ndio bwana?
Yeah, pole pole.
Kweli.
Sawa.
Tafika.
Ndio.
Inshallah.
Sure.
Tuombeane Mungu, dua ziwe nyingi.
Sawa sawa.
Sawa, po hivi Maokoto App ni huduma ya aina gani?
Ni swali zuri, Hussein. Maokoto App ni it's a lost and found solution, eh? Ni huduma ambayo tumeintroduce kwa mara ya kwanza kuwa na huduma kama hii Tanzania, ambayo imelenga kuwasaidia Tanzania waweze kuripoti vitu vyao vya thamani ambavyo vimepotea na kuweza kuvipata kwa uharaka na urahisi sana.
Ndio.
Na pia inawapa fursa Watanzania kuweza kuripoti, Watanzania wenye nia njema kuripoti vitu ambavyo wameviokota na vikarudi kwa watu halali Yani kama umeokota kitu unaweza kuripoti kupitia Maokoto app na ukapata zawadi papo hapo mara baada ya kitu hicho kufika kwenye mikono ya mmiliki halali wa hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo tuna connect watu waliokota vitu na watu waliopoteza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mfumo ambao unaunganisha watu na pia kunakuwa na reward mechanism ambayo mtu anapata zawadi kwa kurudisha kitu, kuonesha ungwana, kurudisha kitu kwa mtu ambaye let's say umeokota kitu kwenye mwendo kasi, airport, sehemu yoyote unaweza kuripoti kwa kupitia sokoni na tuna connect.
Sokoni.
Unajua it's very stressful kupoteza kitu kama vyeti na vitu vingine. So Maokoto hapo tumeleta huduma ambayo inaunganisha Watanzania, wanaweza kuripoti vitu vilivyopotea na vilivyookotwa pia, na ina connect, na pia kuna hiyo reward mechanism kupitia mitandao ya simu, mtu anaweza kupata zawadi kwa kurudisha kile kitu ambacho ameokota. Yeah.
Sawa. Umezungumza kuhusu kuripoti vitu ambavyo vimepotea.
Ndio.
Anayesikiliza au anatazama sasa hivi kupitia Mpenja TV anaweza akawa na maswali mengi sana.
Ndio.
Ni vitu vya aina gani labda mtu anaweza akaripoti akipoteza?
So kwa sasa kupitia Maokoto hapo, Mtanzania au mtumiaji wa hii application anaweza kuripoti vitu vya aina mbalimbali ikiwemo vitambulisho vya aina mbalimbali kama NIDA ID, passport, kitambulisho cha mpiga kura, bima ya afya na vitambulisho vinginevyo. Na pia mtumiaji anaweza kuripoti vitu vingine vilivyopotea kama anaweza kuripoti electronic devices kama simu, tablet, laptops. Anaweza kuripoti vyeti vya aina mbalimbali, watu wanapoteza vyeti. Wanaweza kuripoti license kama amepoteza. Kwa hiyo ni vitu vya aina nyingi sana sasa hivi mtu anaweza kuripoti, lakini tumecover hapo, ila tunaendelea kutanua wigo wa kuongeza vitu zaidi ambavyo mtumiaji wa application hii anaweza kuripoti based on the feedback ambayo tunaendelea kuzipata kutoka kwa watumiaji wa application hii.
Sawa sawa. Well said, Paul. Nafikiri watakuwa wameelewa pia. Kadri tunavyozidi kuzungumza kuna mengi watazidi kuyachota.
Ndio.
The Clipper.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa nini mliamua kuja na huduma hii?
Swali nzuri. Unajua Watanzania wengi, sawa, wengi wetu tuna tabia ya kupoteza vitu na hivyo vitu ni vya thamani sana, sawa, na huwa ikipotea ni changamoto kuvipata, especially ukianza kuangalia kwa namna ya jinsi ya kurejea kwenye ile hali yako kabla haujaipoteza.
Kabisa. Mimi ishanikuta hiyo.
Yeah.
Kuna mahali pilika pilika zangu nikapigwa wallet.
Exactly.
Sijui kama unajua, lakini mimi mtoto wa mtaani Mswahili. Kuna kitu anaita ndole, unajua?
Ndio.
Nishakupigwa ndole mahali sasa kwenye pochi yangu, wallet, vitambulisho vingi vikapotea.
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 Ah, lo.
Very stressful.
Mpaka kuja kupata hicho cha kimoja, kuja kupata shekhe, ndio unasema hapo kwa nimepata ile feeling ambayo nilipataga.
Exactly. Pole sana.
Shukran.
Actually naweza watu kukupa mfano, hata mimi mwenyewe nimewahi kupoteza cheti cha O level, nilipotea kwenye basi.
Okay.
Sawa. Kipindi kile kijana tunapanda madaladala nini.
Lazima upagawe.
Yeah. Kwa hiyo yani ilikuwa quite an experience.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kupitia haya mambo sisi kama kampuni tumefanya utafiti na ule utafiti umekuja kuonyesha kwamba yani Watanzania wengi tuna hiyo hali ngumu, sawa, na hamna mfumo au namna ya kidijitali zaidi ya kufanya kuja na chano au njia ya kurejesha ili kile mali au kitu cha thamani kurudi kwa Mtanzania yule aliyepoteza.
Okay.
Kwa hiyo kampuni yetu sasa imechukua hiyo fursa na kuzingatia kwamba yani tuko kwa ajili ya kutatua au kutoa suluhisho za kijamii zaidi. Tumekuja na hiyo solution na tunaamini kwamba itapokelewa na mikono miwili kwa kila Mtanzania kwa nia ya kupenda kusaidiana.
Kabisa.
Unajua, na unajua sisi Watanzania bwana tuna amani, wakarimu,
Uko shwari tu.
Kwa hiyo tunajaribu kukuza zile maadili za Kitanzania zaidi.
Sawa sawa.
Sawa, kuna kupitia hii solution tunaamini tunatatua hiyo changamoto ya kupoteza vitu na kuleta angalau kama kidaraja ya yule aliyepoteza na yule aliyeokota.
Sawa. Tunawalenga sana Watanzania, lakini ni application, ni kitu ambacho yoyote aliyoko duniani Aliye hai na yuko kwenye ulimwengu wa kidigitali
Ndio.
Ndio.
anaweza akatumia. Mtu anatumiaje huduma hii?
Okay, so hii huduma imekaa kidijitali zaidi, sawa? Kwa hiyo ipo katika mfumo wa app au application.
Ndio.
Hii app inapatikana kwa watumiaji wa simu za Android, inapatikana kwenye Play Store.
Okay.
Na kwa watumiaji wa iPhone inapatikana kwenye App Store. Yeah, kwa hiyo ni rahisi sana, unaingia huko kwenye huo mfumo na unatafuta au unachagua Maokoto app, ndo jina yenyewe ambayo humo ndani. Ukishaipata unaipekua na unaweza sasa kuanza kuitumia.
Sawa sawa.
Sawa, yeah. Kwa hiyo ni mfumo ambao umekaa kidijitali na namna yenyewe ya kuipata.
Nimekuelewa vizuri sana.
Sawa.
Paul, mimi leo nimepoteza kitu, labda cheti, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tayari ninayo Maokoto app kwenye simu yangu.
Ndio.
Nawezaje kuripoti kitu nilichopoteza?
Okay, ni swali zuri Mr. Hussein. Kwa hiyo so kama alivyoelezea Mr. Clip hapa, ili kuweza kuitumia huduma yetu kwanza unatakiwa upakue application ya Maokoto. Kama ni mtumiaji wa Android unatakiwa uende Play Store na kuweza kupakua application ya Maokoto. Na kwa wale wanaotumia simu za iPhone, unaingia kwenye App Store na kuweza ku download. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kutengeneza account.
Okay.
Tumetengeneza utaratibu ambao ni wa rahisi sana, ambao kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kutengeneza kwa haraka sana akaunti ya Maokoto. Ni kuweka taarifa zako tu, majina yako, email na kuset pin. Then you're ready to go. Unaweza kutumia application. Cha kufanya kurudi kwenye swali la msingi ni jinsi gani ya kuweza kuripoti kitu ambacho kimepotea.
Kimepotea.
So mara baada ya kucreate account, kuwa na account ya Maokoto, unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye account ya Maokoto, na mara baada ya kuingia tu kwenye account pale utakuta kuna option mbili, kuna vitufe viwili au wanaita buttons mbili, ambazo hizo buttons zina option mbili. Option namba moja inakuuliza je, umeokota au umepoteza? So kama umepoteza kitu utachagua ile button inayosema umepoteza, inakuuliza umepoteza. Ukiklik ile button nyekundu itakuelekeza ujaze taarifa zako muhimu kama majina yako, na utaambiwa pia uingize taarifa za kitu ambacho umepoteza. Kama ni NID ID utatakiwa uingize majina ya NID ID, NID ID number, umepoteza wapi, kama ni Ubungo umepoteza Ubungo, tarehe ngapi, utaweka taarifa.
Okay.
Pia utatakiwa kuthibitisha zile taarifa zako kabla hujazituma. Kwa hiyo utapitia zile taarifa zipo sahihi, utatuma ombi lako na system yetu itakujibu kwamba tumepokea ombi lako, tunalifanyia kazi. Na mara baada ya hiyo NIDA au kitu ambacho umeripoti kuripotiwa kama kimepatikana, tutakutumia ujumbe kwamba NIDA yako imepatikana, tafadhali ingia kwenye akaunti yako ya Maokoto ili kuanzisha mchakato wa kukirudisha. Kwa kifupi hiyo ni, na utapewa utaratibu wa kuweza kurudisha kitu chako ambao ni rahisi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kifupi hiyo ni jinsi ya kuweza kuripoti kitu kilichopotea.
Kitu kilichopotea.
Ni process fupi sana.
Sawa, lakini muhimu watu wawe wa kweli.
Ndio.
Sio kama na ripoti pale kitu kipoteza kwamba sijapoteza, hiyo nayo inakaa kaje?
Unajua Mr. Hussein, katika nchi zetu hizi ambazo zinaendelea, sio nchi tu zinazoendelea, hasa hata nchi ambazo zimeendelea, unapokuja kwenye mifumo hii ya TEHAMA unakutana na watu ambao hawana nia njema.
Yeah.
Mifumo mingi unakutana na hackers, unakutana na watu ambao wanajaribu kucheat the process ili waweze kujinufaisha.
Wako wengi sana.
Lakini sisi tunalijua hilo. Ndio maana hata tumezungumzia kwamba watu wanaripoti vitu viliokota na vilivyopotea, na mwisho wa process kunakuwa na reward ambazo anapewa yule mtu ambaye amerudisha. Tumeweka very good control kwamba uweze kupata reward mpaka ile mali inaingia kwenye mikono halali ya yule mmiliki wa halali. Kwa hiyo tumeconsider vitu vyote, ukizingatia kama nilivyozungumza kwenye nchi hizi ambazo zinaendelea, watu waga kitu kizuri pia wanataka ku take advantage kuweza kunini kucheat hiyo process na kunani. Kwa hiyo naomba niwatoe shaka wa Tanzania na watumiaji wa application kwamba tumeconsider vitu vyote na huduma yetu ina control ya kuweza kuzuia hivyo vitendo vyote.
Sawa sawa.
Yeah.
Clipper, mimi leo nimepoteza kitu au Mr.
Yes.
Paul kapoteza kitu.
Labda kitambulisho and so on, na amefanikiwa kuripoti kwenye application.
Yes.
Mimi nimeokota kwenye harakati zangu Kariakoo Kariakoo huko wapi na sagura sagura, nimeokota kile kitambulisho. Mimi naripoti vipi pale kwenye application?
Hiyo mbona rahisi sana Hussein.
Basi ndio tuletee hapa tujue.
Yeah. Okay, so iko hivi. Unaingia kwenye app, sawa? Kuna sehemu ya kuripoti kitu ulichokiokota na pia kuna sehemu ya kuripoti kitu ulichokipoteza.
Sahihi.
Wewe unaingia kwenye upande wa kuokota, sawa? Ukiingia humu ndani utakutana na sehemu za kutoa taarifa ya ile mali au kitu ambacho umekiokota. Unajaza hizo taarifa pamoja na taarifa zako, na baada ya hapo utaingia kwenye sehemu au sehemu ya malipo. Ile sehemu ya malipo utajaza taarifa zako pale, ya, ili kwa kusudia huyo aliyepoteza akija kuipata mali yake au kitu chake cha thamani, ni njia au njia rahisi kukuzawadia au kukupa ile zawadi ambayo hata wewe mwenyewe ulitamka hapo mwanzoni kwamba una lazima uzawadiwe.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuweka hizo taarifa unatuma send, na baada ya hapo sasa hizo taarifa sasa zinaingia kwenye system, sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Zikishaingia kwenye system utapokea ujumbe, sawa, ambaye inathibitisha hiyo taarifa ambayo umeitoa na inakuambia kwamba sasa iko huko, iko kwenye app, na pindi endapo tukipata yule aliyeokota na yeye anatoa taarifa zake kwamba ameziokota, na zitalink hizo information zitalink, na mtakuja kupata nafasi ya kuzungumza na kupatana na kurejesha ile mali au kitu cha thamani ambayo mtu aliyepoteza.
Okay. Sawa, nimeshafanikiwa kuripoti kitu nilichookota.
Ndio.
Zawadi yangu napataje?
Okay. Okay, so hiyo ni swali nzuri sana na actually na hiyo feature is very important feature ambayo naamini itawamotivate Watanzania wengi, kwa sababu sasa hivi labda tu nielezee situation iliyokuwepo kabla hatuja introduce hii application. Umekuwa ukipita kwenye vituo vya mwendo kasi au mahali popote unakuta tu ID zimeangushwa au zimewekwa pale kwenye vituo vya mwendo kasi, need ID, watu wanaokota ID lakini hamna sehemu ya kuipeleka. So tunataka kumotivate watu kwa kuweka hiyo zawadi ulizungumza kwamba ili mtu ainstall hii application na kuripoti kwamba nimeokota voters ID, nimeokota need ID, nimeokota passport, nimeokota cheti cha form 4 cha mtu kwenye daladala. Mtu anaweza kuripoti kwa sababu anajua at the end of the process kuna reward anaipata baada ya kuripoti hiki kitu. Sasa mtu anapataje hiyo zawadi? Ni swali zuri. So mara baada ya kuripoti umeokota passport, labda kwenye mwendo kasi umeokota passport. Ukishaweka taarifa kama alivyozungumza Mr. Creep hapo kwamba umeweka taarifa zako zote za hiyo passport uliyookota na ukasubmit ombi lako tukalipokea. Mara baada ya mmiliki sasa wa ile passport labda ametuma naye ombi kwamba nimepoteza passport yangu tarehe fulani, taarifa za passport ni hizi. So mara baada ya ile request zote kuja na mmiliki wa ile passport kupatikana, pande zote mbili mtatumiwa message, mwokotaji na mmiliki wa hiyo passport, kwamba mwokotaji amepatikana, passport yako imepatikana, na yule mmiliki ataambiwa, na mwokotaji ataambiwa mmiliki wa hii passport amepatikana.
Okay.
So mmiliki wa passport atachotakiwa kufanya ni atapewa maelekezo kuingia kwenye akaunti yake ya Maokoto App kuanzisha mchakato wa kurudisha passport yake. Na mchakato huu unakuwaje? Cha kwanza kabisa anachotakiwa kufanya ni kufanya malipo kidogo ya zawadi ambayo itatumwa kwa mwokotaji mara baada ya kitu chake kurudi kwenye mikono yake kikiwa salama. Kwa hiyo atalipa kwa kupitia mobile money, whether M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel, Halo Pesa. System, malipo yote yanakubalika kupitia Maokoto App. Akishafanya malipo ya zawadi, mara baada ya malipo kukamilika, basi yule mmiliki anaweza kuona kupitia akaunti yake ya Maokoto majina ya mtu aliyeokota kitu chake, taarifa zake, namba, kitu chake kiliokotwa wapi, kiliokotwa tarehe ngapi, maeneo gani.
Okay.
Baada ya kuona taarifa zote, kumbuka hiyo inafanyika baada ya tu kufanya Malipo ya zawadi ambacho ni kiasi kidogo ambacho tumeconsider kila Mtanzania kuweza kuafford.
Kipo fixed au inategemea?
Tumekiweka fix sasa hivi kwa sababu unajua kwa sasa hivi tumeweka hela ndogo 15,000. Just imagine umepoteza passport, lakini to recover your passport it will cost only 15,000.
Yaani kitu cha gharama 250,000 mpaka 300,000.
Yes, lakini mchakato wa kwenda polisi kupata lost report, kuanza process ya kupata passport mpya ina cost zaidi.
Kasheshe hiyo.
Hata wewe mwenyewe unajua usipokuwa na NIDA kwa sasa hivi na mifumo na nani za nchi hii ni kwamba it's very stressful. Umeona? Maisha yanaendeshwa kwenye nani tofauti, wana accept NIDA. Kwa hiyo sasa ukishafanya yale malipo, taarifa za mwokotaji utaziona, na system yetu inakupa option za kumpigia mtu simu, kumWhatsApp au kumtext kwa kupitia pale pale kwenye system. Kisha WhatsApp mnaweza mkawasiliana na kupanga logistics za kurudishiwa mali yako. Na mara baada ya kupokea ile mali yako, utatakiwa uthibitishe kwamba umepokea salama ile mali. Kama passport imekuja, haijachanika, imekuja salama. Usha confirm kwamba nimepokea hii passport, basi yule mwokotaji atapokea ile zawadi yake papo hapo kwa kupitia account namba ya simu ambayo aliiweka. Sasa hapo napenda kusisitiza kitu kimoja. Umeona sasa mtu anapokea zawadi mara baada ya mtu aliyopoteza kupokea kitu chake. So that's one of the control ambayo tumeiweka kwamba ulipwi zawadi tu kwa kuripoti kitu ulichookota, ila unalipwa zawadi mara baada ya kile kitu au ile mali kumfikia mmiliki wa halali wa ile mali. So tumejaribu kuweka hiyo control kwa sababu tunajua watu wataripoti wakiexpect kupata zawadi hata kama kitu hakijafika. So tumeweka control kwamba hupati zawadi mpaka mchakato wote ukaenda, kitu kikamfikia muhusika wa ile mali, na lakini muhusika anatakiwa kulipa zawadi upfront ili kuweza kuunda hizo taarifa.
Kitu kimfikia mhusika.
Kwa hiyo ni system moja ambayo ipo ni rahisi kutumia na inatatua tatizo bila kustruggle. Yani kwa Mtanzania wa kawaida kabisa anaweza kuielewa na kuitumia bila changamoto yoyote.
Sawa sawa. Maana kuna kitu nimegundua, sijui kama nyinyi mtakuwa mmewaza kama mimi.
Ndio.
Kwa namna moja nyingine mnaweza kuwa mmezalisha ajira kwa vijana.
Okay.
Kwa sababu kuna kauli nasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure.
Sasa bure. Sawa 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 sawa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama wewe uko nyumbani una mchongo, wewe tafuta maokoto hapo kwenye simu yako. Alafu ukitoka kwenda kwenye mahangaiko yako ya siku, wewe angalia chini, huwezi jua.
Sawa sawa sawa.
Si ndio bwana?
Speaking of that, nilikuwa nimepita juzi tu hapa, nimepita kwenye kituo cha mwendokasi nikamkuta kuna dada mmoja, kituo kimoja cha mwendokasi yupo pale ambaye anakata tiketi, lakini pale mbele ameziweka ID nyingi sana. Watu wanapoteza sana vitu kwenye mwendokasi.
Okay.
ID zipo zaidi ya 10 pale ameziweka, lakini wale watu waliopoteza nani kuzipata, nimeangusha kitu gani?
Kumbukumbu ile nimeangusha sehemu fulani ni changamoto.
So yule dada kama niliongea naye kwamba unaweza kudownload maokoto hapo na ukaziripoti hizi ID na ni ID zote. Na trust me, since tumeanza tumelaunch hii huduma, mwitikio ni mkubwa sana kwa Watanzania. Installation zimekuwa kubwa, watu wana install na watu wanaripoti sana vitu ambavyo wamevipoteza. Na surprisingly kwamba sio tu Dar es Salaam, tuna watu wanaripoti vitu from Zanzibar, Kigoma, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Kagera, watu wanaripoti.
So I think tuliwahi kupata mmoja wa Sumbawanga.
So Sumbawanga ameripoti, yeah.
Do paka huko.
Yeah.
Na hatari sana.
So ni changamoto kubwa yani. Tumejaribu kufanya research kwenda kwenye kituo kimoja cha polisi ambacho siwezi kukitaja hapa, kuweza kuangalia ni how bad it is, watu wanaripoti kiasi gani kupata lost report. Tumekuja kugundua lost report is one of the top query ambao polisi wanaipokea kwamba kwa siku, yani kwamba nimepoteza hiki, naomba lost report, naomba lost report. Lakini kupata lost report it doesn't guarantee you kwamba kitu chako kitarudi. Yani unapata lost report kwa malengo ya kwenda kutengeneza pasipoti nyingine. And that's why tumekuja na hiyo huduma Kuwapa Watanzania assurance kwamba sio tu kupata lost report, tumewatengenezea mfumo ambao utawaunganisha na utaweza, mtu anaweza kurecover ile nini, anaweza kurecover kitu chake kilichopotea.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafikiri hii tufanye kama ni bonus question. Tunaelekea kumaliza maliza, tuko ukingoni kabisa.
Ndio.
Hii ni offer mimi na mnipe jamani.
Ndio.
Niulize hii kwa faida ya Watanzania na kila mtu pamoja na mimi pia.
Sawa sawa.
Hii na dedicate sana kwako, Clipper.
Yeah.
Tangu mme launch Maokoto app, wakati ambapo mlikuwa kwenye vikao mnaandaa hii project, mlikuwa mna malengo mnataka kufikia, nikimaanisha kwenye wapokeaji ambao watakuwa wanatumia hii huduma ama application.
Yeah.
Mpaka sasa mapokezi yakoje in terms of numbers and technical?
Oof. Nikisema hapa sijui kama utaniamini.
Antakuamini?
Sijui, lakini kwa kweli idadi ni kubwa. Sawa. Subscribers kwetu, yani ambao wame subscribe kwa Maokoto app ama Maokoto app ni zaidi ya 500 na ushe.
Okay.
Yeah.
Unaona?
Okay. Si haba.
Yeah.
Si haba.
Sio haba.
Na kumbuka hatujafanya unaweza kusema kama mass advertising ya hii kitu.
Yeah.
Yani ni sisi tu na juhudi zetu kama kampuni ambayo yani bado ni changa, unajua, na tunaingia sokoni, sawa, lakini tunaamini kwamba tuna product ambayo kwa kweli inaweza kuja kubadilisha maisha ya Mtanzania.
Yeah. Changa.
Tuna product ambayo inaweza kuja kutoa suluhisho katika jamii. Unajua bwana, ukiwa unaishi ndani ya jamii, ukitatua changamoto ya mtu ambaye anaishi ndani ya jamii yako, ni kama umekata kiu fulani,
Kabisa.
Ndio.
umeona, ambao mtu alikuwa anahangaika sana kupata suluhisho ya changamoto yake au issue yake. Kwa hiyo sisi tunaamini sana na product yetu, sawa? Tunaamini sana kwamba itakuja kufanya mabadiliko katika maisha ya Watanzania.
Sawa.
Sio tu hapa hapa, yani kusema kwamba Dar es Salaam, no.
Yeah.
Yani tunaamini kwamba nchi nzima, yani kwa namna moja ama nyingine, tukitumia hii app vizuri kwa malengo ambayo yalikusudiwa kutumika, basi
Okay.
Mm.
mimi naamini kwamba yani tunaweza kuboresha maisha ya kila Mtanzania na kusaidiana na kama nilivyosema awali, kukuza yale maadili ya kuwa Mtanzania na ile Utanzania wetu, labda niseme kwamba amani, unajua, penda kusaidiana, na vitu vya aina hivyo.
Sawa. Sawa. Yeah.
Kwa hiyo tunaamini sana kwa product yetu na
Sawa sawa.
Mm.
tunaamini kwamba Watanzania wataipokea kwa mikono miwili.
Vizuri.
Sawa.
Sawa sawa.
Inshallah. Tunamaliza lakini Paul, mimi nataka uongee na Watanzania, ila mimi binafsi mimi natamani tuipeleke duniani. Unajua ukisema Watanzania si Tanzania tu.
Yeah.
Au utasema Watanzania walioko Ujerumani, walioko England, lakini tuipeleke duniani kwa sababu imekaa ni software
Yeah.
Ndio.
ambapo mtu hata akiwa Kazakhstan huko anaweza akawa nayo na akatumia, lakini akiwa hapa ndani ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Ndio sharti liwe hivyo.
Yeah.
Sawa sawa.
Unaweza usiwe Mtanzania ila ukaitumia ukiwa Tanzania. Nafikiri niko sahihi hapo, eh?
Tanzania.
Yes.
Sawa sawa.
Sawa. Paul, zungumza na watu ambao bado hawajatumia Maokoto app na kitu gani special ambacho unacho cha kuwaambia watumie Maokoto app?
Okay, so ni swali zuri na mimi naomba niwaalike Watanzania wote kuweza kuisupport hii app na kama alivyosema Albert kwanza, kiu kubwa ya sisi yani kitu ambacho kimetutrigger kuja na hii solution ni changamoto iliyokuwepo. Tumejiridhisha kwa utafiti ambao tumeufanya kwamba tatizo lipo na lipo kwa ukubwa wake, na naamini tu kama alivyosema Albert ni kwamba we are trying to create awareness, lakini changamoto ipo. Cha msingi wa Tanzania waiamini. Ni application ambayo imetengenezwa na Startup company, vijana wa Kitanzania, lakini tumechukua muda wetu kwa muda, trust me, 2 years kuja kuitengeneza, kuweza kuja na very interesting features ambazo Watanzania wanaweza kuzitumia na kuweza kuziba mianya ya hapa na pale ya watu kuweza kuitumia tofauti application. Kwa hiyo naamini kabisa itaweza kuwasaidia, na sisi focus yetu kubwa kama vijana wa Tanzania ni kuja na application ambayo our top priority ni kuweza kufanyaje kutatua hii changamoto. Kwa hiyo waiamini, waitumie, naamini kabisa itaweza kutatua hii changamoto kwa namna kubwa sana. Na good thing umezungumzia kuhusiana kuipeleka hii app sio tu Tanzania. It's one of our goal. Najua tunaanza polepole. Our phase one tumefocus sana sana na Mtanzania wa kawaida, kwa kila Mtanzania aweze kuitumia kuripoti, lakini pia tuna phase 2 ambayo baadaye tunaangalia kuiweza commercialize hii app kuweza kutumika na taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali.
Okay. Ndio lengo mama.
Naweza kuzungumzia labda airport, anaweza kaja Mkenya, anaweza kaja Nigeria akapoteza passport yake, lakini tunaweza tukafanya kazi na airport yetu hapa Dar es Salaam na airport nyingine, ni kuwatengeneza customized solution ya lost and found ambao ni iwe part of Maokoto, kwamba wa passengers wote ambao wanaweza kupoteza vitu na wakasafiri duniani pote waka access Maokoto hapo na kuweza ku recover their properties. Kwa hiyo tunaenda huko, lakini for now in this phase tuna focus sana na kuweza kutatua, wanasema charity starts at home. Kwa hiyo we start nyumbani, tunaanza nyumbani, na baada ya muda basi tutaangalia kuangalia kucover other part of the world.
Kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Unazungumza vizuri ndugu yangu Paul Kaiser, nafikiri mimi sina la ziada.
Asante. Ndio.
Nimshukuru kila Mtanzania, mtazamaji wa Mpenja TV ambaye alikaa na sisi tangu tunaanza mpaka hivi tunafika ukomo, lakini nikukumbushe tu Maokoto App inapatikana Instagram, Facebook na Twitter @MaokotoAppTZ, @MaokotoAppTZ.
Yeah. TZ. TZ.
Tunakwambia okota, rejesha, tukuzawadie.
Tukuzawadie.
Lakini hii yote ni project ambayo inatoka Quality Point Solution ambayo CEO wake yuko hapa, Paul Kaiser, na manage company secretary sio
Ndio.
Yeah.
yuko hapa Mr. Herbert Clipper. Tumezungumza mengi tangu tunaanza mpaka hivi tunafika ukomo. Sina la ziada, ni kuage wewe ambaye unanitizama tangu umeanza, ulioko ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, naitwa Diego. Asante na kwaheri. Okota.
Rejesha.
Rejesha.